Ziacheni dhambi zenu mkabatizwe, ndipo Mungu atawasamehe dhambi zenu. Kama ilivyoandikwa katika kitabu cha nabii Isaya, kuna mtu asemaye kwa kelele jangwani, mtayarishieni Bwana njia yake, nyosheni njia yake ya kupitia. Kila bonde lazima lifunikwe, kila kilima na mlima visawazishwe. Barabara zilizopindika lazima zinyoshwe na njia mbaya zilainishwe, na kila mtu atauona wokovu wa Mungu.
Tufanye nini basi?
Enyi kizazi cha nyoka,
Unatuagiza tufanye nini?
Tuambie, tuambie, tufuate njia gani?
aliye na nguo mbili amgawie yule asiye na nguo, na aliye na chakula ni lazima awagawie wengine.
Mwalimu, sisi ni watoza ushuru, tufanye nini?
Msitoze zaidi ya kiasi kilichowekwa.
Na sisi je, tufanye nini?
Msichukue vitu vya mtu yoyote kwa nguvu, wala kumshitaki yoyote kwa uongo. Toshekeni na mishahara yenu.
Tuambie, wewe ndiwe Kristo?
Mimi nawabatiza nyinyi kwa maji, lakini mwingine anakuja mwenye uwezo zaidi kuliko mimi. Huyo sistahili hata kumfungulia kamba za viatu vyake. Yeye atawabatizeni kwa Roho Mtakatifu na kwa moto. Ana chombo cha kutwangia nafaka, naye ataipepeta nafaka yote na akusanye ngano ghalani mwake.